Asubuhi tumepata taarifa kwamba kuna mtoto katupwa hapo nje maeneo ya dampo ili hapa. Basi tumekuja hapa, kweli tumekuta watu ni wachache, bado hawajafika wengi kwa sababu ilikuwa ni asubuhi. Basi tumefika hapa tumekuta mtoto katupwa, kavutwa kwenye ile mfuko aliokuwa amehifadhiwa, ina maana kachomolewa kama ni na mbwa. Baada ya hapo kuangalia mtoto kweli ameliwa sehemu kutoka hapa kwenda chini. Ina maana ule kama utumbo, nadhani ile ni katika kiunganisho cha mama kitovu, ina maana kilitoka nje. Polisi walipofika hapa ndio wakakuta kitendo kama hicho.
Kuna mpangaji mwenzetu alikuwa anafanya usafi nje. Sasa kuna baba akawa anapita hapa, akaenda pale akaambia, "Nyie wanawake kwa nini mnatupa watoto?" Yule mpangaji mwenzetu ndo akashtuka, akaja kutupa taarifa wapangaji wenzie. Alivyokuja na sisi tukatoka tukaamka tuje tuangalie tukio wapi limetokea. Tunakuja hapa dampo tunapotupa taka, tunamkuta mtoto. Mtoto ametupwa, ni mchanga, ametoka kuzaliwa. Yaani nahisi kama ana siku moja. Yule mtoto kumwangalia akawa ameliwa na mbwa. Mbwa amemla kuanzia miguu hadi nusu tumbo. Utumbo ndio ukawa umebaki kwa pembeni.
Ni kiumbe mtoto akawa amenyanyasika sana, yani kushikwashikwa na wanyama hapa Itigi hapa, sijui ni mbwa kitu gani, maanake mpaka tukasikia machungu ya tumbo wote, tukawa matumbo yanatuuma. Ikiwa huyu msichana ni wa wapi amefanya tukio kama hili, kabidi tuendelee tu kumtazama, na wakubwa wengine wakaja hapa kumuangalia yule kiumbe na jinsi alivyo. Na mtoto alikuwa mkubwa miezi 9 na alikuwa na afya yake, ikiwa katika kifo chake na mkono kaeka kifuani, ikiwa anahisi kifo chake yule mtoto, najua malaika kuwa anajua unaniua we mzazi, lakini kuwa mzazi alikuwa ni mkatili zaidi. Basi ndo yametusikitisha sana machungu hayo, huyu kiumbe mwanamke mwenzetu ukatili aliofanya, ikiwa kama hajamzaa yeye kashaliwa sana. Sasa katika kiumbe wake hatujui kama ni mwanaume au mwanamke, kwa sababu tulikuwa tunamwangalia, tunamchungulia, tunasikitika, tunalia. Basi tukamwachia Mungu na si binadamu tuendelee kujitafakari Itigi sehemu popote hapo alipo huyu mtu alofanya hivyo, yani Mungu tu yani amuendelee tu kumweka, yani sio kuwa yeye wa duniani tena, kuwa yeye ni warana tu.
Tusikitisha sana na kiukweli limetuchafua kwa upande mwingine, kwa sababu tulikuwa tunategemea tupate wageni wengi kwa njia ya nzuri, watu waje kuwekeza, kwa sababu tuna sehemu za viwanda vya zamani, waje kufanya mambo mazuri. Sasa tumepata wageni wengi sana toka tukio limetoka, wageni wakuja kushangaa kitu kwa nini kimetokea. Na kwa sisi tuna wasiwasi, hata kama ni mtu wa ndani ya kata hii au mtaa, basi ni mtu mgeni au mtu wa pembezoni. Kwa hiyo tumesikitika kiukweli na tumeanza kulifanyia kazi, ikiwemo moja kuangalia wale wadada ambao tuna wasiwasi nao kwenda kufanya vipimo kwenye zahanati ya kata na ambayo iko ndani ya mtaa wa Itigi.
Naitwa ASP Ndimbwelu Mwalukasa, ni mkuu wa polisi jamii wilaya ya Mbeya mjini. Matukio kama haya huwa yanasikitisha sana. Yaani yanasikitisha, ni kitendo ambacho sisi kama wanawake hata wanaume pia inasikitisha na inatia uchungu sana. Lakini sisi kama jeshi la polisi peke yetu tukisema tutampata huyu mtu aliyefanya kitu kama hichi ni ngumu sana. Tunawategemea nyie kama wanajamii, nyinyi kama wakazi wa Itigi, mtusaidie, mfanye ushirikiano na sisi kama jeshi la polisi ili tuweze kuwabaini watu wanaofanya vitendo vya kikatili kama hivi. Kufanya ukatili unasitisha maisha ya mtoto. Mtoto huyu hatujui kesho na kesho kutwa unaweza ukakuta angekuwa rais au angekuwa kiongozi mkubwa kwenye serikali au angekuja kutusaidia eneo letu hili la Itigi, lakini leo tumemkatishia maisha yake.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni na imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza. Madarasa ni nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina televisheni, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi.
Mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanakaribisha maombi ya kujiunga darasa la kwanza 2023. Wahi sasa kujihakikishia nafasi. Pia wanawatangazia nafasi za kuhamia kwa madarasa mengine. Ada zao ni nafuu sana. Fomu zinapatikana Mbeya, shuleni Paradise Mission, Beako na Mbalizi, kwa Lazaro njia panda kwenda Chunya, Dodoma, Dodoma FM na kanisa la KKKT Dodoma mjini, Dar es Salaam, shuleni Patrick Mission Madale na Msimbazi Center, duka namba 9 na namba 18.